Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Mfanyabiashara maarufu wa Zanzibar, mwanasiasa ambaye aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini mkoa wa Kusini Unguja, Mohamed Raza amefariki dunia wakati alipokuwa akitibiwa hospitalini jijini Dar es Salaam. Taarifa za msiba huo zimethibitishwa na mmoja wa wanafamilia aitwaye Mohamed Ibrahim Raza, ambapo maziko yatafanyika Kisutu, Dar es Salaam. Itakumbukwa Mei 9, 2023, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alimtembelea Mohamed Raza baada ya kulazwa hospitalini jijini Dar es Salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Mungu na sisi kwake sote tutarejea. Mungu ailaze pema roho ya marehemu Mohamed Raza peponi, amin. Na hii ndiyo iliyokuwa kauli yake ya mwisho kabla ya mauti kumkuta jijini Dar es Salaam.
Kwanza kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu nichukue nafasi adhimu kabisa kukushukuruni Wazanzibari nyote, kushukuru viongozi wa kitaifa na wa kimataifa waliokuja. Hii inanipa faraja, na kama mnavyosema, nimekuwa mdau mkubwa katika nchi, nimekuwa mtu mwenye uchungu na nchi hii. Juzi alipokuja kunitembelea Babu Duni, Mzee Duni hapa nyumbani, nilimwambia kwamba Wazanzibari na watendaji na viongozi, kama tutakuwa wa kweli, mnatuongoza kwa maneno yenu ziende na vitendo vyenu. Na nimemwambia Babu Duni kwamba bwana, Zanzibar tunaweza tukafika mbali. Mapadri, mashehe na viongozi wote bila kujali itikadi ya kisiasa. Nikashauri kwamba imefika wakati kwa Zanzibar, mimi nishakuwa mtu mzima, nimeshavuka 60, lakini ningelipenda kwamba Zanzibar hii kauli zetu ziende na vitendo vyetu, na mimi ninaamini Zanzibar tutapiga hatua tunapokwenda misikitini, makanisani, mashehe, mapadri na watu mbalimbali katika jamii, viongozi mbalimbali wa mashina, kama hatukuwa kauli zetu hazendi kwenye kwa vitendo, Zanzibar hatuwezi kufika tunapotaka kufika. Kwa hivyo nikasihi sana viongozi na katika hili, na mimi natoa nasaha zangu sana kwa Zanzibar. Waandishi ni watu muhimu sana na watu ambao mimi ni ndio walionilea. Nimetoka na waandishi mbalimbali kwa zaidi ya karne nne, miaka 40 na sana sana sana, na hii inaonyesha udugu wa Kizanzibari na wa Kitanzania. Kwa hivyo wito wangu kwa Zanzibar kama press, tusimameni kuiunga mkono serikali yetu ya umoja kitaifa, ni jambo muhimu, lakini vile vile tupendaneni na kauli zetu ndani ya msikiti, ndani ya makanisa, ndani ya sehemu mbalimbali, basi tukae tukijua tunachukua dhima ya Mungu. Kila kiongozi awe balozi, awe shina la tawi, awe padri, awe shekhe, awe kiongozi, tunabeba jukumu kubwa sana kwa Mungu. Na kila dini, kwa Muislamu amekamata msahafu, kwa alikuwa si Muislamu kakamata Biblia, lakini dhulma yoyote itofanyika ndani ya jamii, hili haliwezi kusimama. Mnafik atabakia kuwa mnafik, jahil atabakia kuwa jahil. Kwa hivyo niombe serikali yetu, nimwombe rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kila Mzanzibari, kila Mtanzania awe amepata haki yake katika nchi yake. Unaweza kusherehekea uhuru wako mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunasherehekea uhuru wa Tanganyika, tunasherehekea uhuru wa Muungano, Lazima binadamu awe na sherehe zake ya tauhid, ya uhuru wake. Hilo ndio jambo muhimu. Tusisherekee sherehe zetu za nchi wakati binadamu anakuwa hana uhuru. Ndio maana tukasema tauhid. Kwa hivyo wito wangu, tunapotoa nasaha, tuhakikishe dhulma haitendeki, na Mzanzibari, Mtanzania haki zake zinalindwa. Haiwezekani leo Mzanzibari katika mazingira tunakwenda akabakia kula mapembe, endeni wanaokuja wakala pishori. Ni jambo ambalo si zuri sana, kwamba leo Wazanzibari tuendelee kula mapembe halafu wanaokuja tule wale pishori. Kwa kweli natoa nasaha zangu kama mtu mzima. Nimekutana na wadau, waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana, na ningelipenda serikali katika awamu ya 8 imekuwa ni awamu mzuri sana. Nimshukuru rais wangu, sisi ni raia wake, tutaunga mkono kwa hali zote rais wetu kwa utendaji wote unaofanyika, na tuko pamoja katika njia ya mnasaba ya kujenga nchi yetu. Leo kuna baadhi ya wananchi, asilimia kubwa, wanakula mlo moja. Mlo moja. Watu wana shida, watu wana dhiki. Sasa kazi yetu sisi kama serikali, kama rais, kusimamia haki ya Wazanzibari, kusimamia haki ya Watanzania na haki zote ambazo kila mtu anapaswa kuwa nazo.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.